Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Musa Iyombe amesema serikali imejipanga kuanza kutumia mfumo wa kidijiti wa usajili wa wakazi ili sensa ya watu na makazi ijayo itumie mfumo huo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Iyombe amesema kuwa mfumo huo umeanza kwa majaribio katika kata ya Mapinga wilayani Bagamoyo mkoani Pwani na kuonyesha mafanikio. Mwandishi wetu Nora Uledi anayo taarifa kamili.
Dar es Salaam, wadau wa takwimu wamekutana ambapo Katibu Mkuu wa TAMISEMI Injinia Musa Iyombe amesema serikali inakusudia kubadili mfumo wa sasa wa usajili wa watu katika makazi kutoka analojia kwenda digitali.
Katika kulitumia daftari hili tumeona kuna matatizo makubwa kweli kweli. Kwanza, ujazaji wa daftari lenyewe una matatizo, utunzaji wa daftari lenyewe una matatizo, na taarifa zilizoko hapa hazikamiliki. Kwa serikali imekusudia kubadilisha mfumo huu wa analojia kwenda dijitali kwa kutumia TEHAMA. Sasa kuna mfumo ambao sasa ni wa kielektroniki wa kuweza kujua leo tumepata mtoto gani, wapi, wazazi wake ni kina nani, kaya hii inaongozwa na nani, ina wanakaya wangapi.
Kwa upande wake, kamishna wa sensa ya watu na makazi Hajat Amina Mrisho Saidi amesema zoezi hilo ni muhimu kwa kuwa linaipunguzia serikali gharama, huku diwani wa kata ya Mapinga wilayani Bagamoyo Ibrahim Mbonde akisema mfumo huo umewasaidia wakazi wa kata yake.
Kwenye sensa itakuwa tumeturahisishia sana watakao kuwepo wakati huo Mungu atakapojalia, lakini ni kitu ambacho kitapunguza gharama sana na kitapunguza muda wa kupata idadi ya watu. Kama kuna masuala ya ziada ambayo huku yatakuwa hayapo, zile survey ndogo ndogo tunazofanya kila baada ya miaka 5 labda miaka 4 3 zitakuwa zinaboresha zile takwimu za sensa, lakini masuala ya msingi yote takwimu zake zitapatikana moja kwa moja kwenye hili daftari.
Zoezi hili kwa sasa mtu tayari anakuwa yupo active katika register kwa njia ya elektroniki. Mfano, kila kaya inakuwa na namba yake. Kwa hiyo mkuu wa kaya anapotaka huduma katika serikali za mitaa, hususani utambulisho wa shughuli mbalimbali za kijamii, barua za zamana za benki, barua za zamana za mahakama, barua za benki na barua mbalimbali, mtendaji ama mwenyekiti wa kitongoji huwa anaingiza tu namba ya mkuu wa kaya na inaonyesha pale kaya yake na watu wangapi, umri wa huyo mtu.
Tayari wakazi wapatao 341 wa kata ya Mapinga wamenufaika na mfumo huo wa uboreshaji wa usajili wa wakazi kwa majaribio, ambapo Ofisi ya Taifa ya Takwimu imetenga bajeti ya shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya kuendeleza mfumo huo kwa maeneo mengine nchini. Nora Uledi, TBC, Dar es Salaam.